Hadithi yetu inaanzia katika jiji lenye uchangamfu la Kanpur, India. Satu, karani mwenye moyo mkunjufu katika idara ya ushuru, anaishi huko kwa kazi yake. Familia yake inatazamia bibi harusi anayefaa zaidi kwake. Wanakutana na picha ya msichana na mara moja wanampenda. Wanamwambia Satu lazima akutane naye. Satu hata hivyo hajasisimka sana. Hofu kuhusu mkutano ujao, anafikiri, je, mtu anawezaje kuamua kutumia maisha yake yote na mtu baada ya dakika 10 tu ya kuzungumza? Je, ikiwa itaenda vibaya, inaweza kuharibu kila kitu. Msichana anayezungumziwa ni Arti, mwanafunzi mahiri anayesoma katika chuo kikuu cha juu cha Allahabad. Wakati familia yake inajadili ndoa yake, Arti ana mipango mingine. Anataka kuzingatia kumaliza masomo yake na kupata kazi nzuri kabla ya kufikiria kuhusu ndoa. Kabla ya kukutana na Satu, anampigia simu mama yake na kusema, tafadhali jaribu mara ya mwisho kumshawishi baba. Bado siko tayari kuolewa. Mama yake, akiwa amechanganyikiwa kidogo, anasema, ilinibidi kuacha masomo yangu baada ya na sasa ni lazima nisikie kuhusu hilo wakati wote. Baba yako hatasikiliza. Zungumza tu kwa adabu mbele ya mvulana. Lakini Arti anacheka na kujibu, nitamwona na atakuja kuniona. Sote tutakuwa tukihukumu. Bila kujua Arti, baba yake anasikia mazungumzo yote. Baadaye anamwambia, mvulana huyu ni mfanyakazi wa serikali na nyumba yake mwenyewe. Ikiwa hukubaliani na mechi hii, nitakuoza kwa mtu mwingine mwaka huu. Kwa kuhisi kushinikizwa, Arti anakubali kwa kusita kukutana na Satu. Wanapokutana hatimaye, Arti anasema kwa ujasiri, niulize chochote ungependa kujua. Satu anatabasamu na kusema, haya si mahojiano, niko hapa kukuona kama vile ulivyo hapa kuniona. Anaongeza kwa kufikiria, inashangaza jinsi uamuzi muhimu kama huo wa maisha unavyotarajiwa kufanyiwa katika nusu saa tu. Arti anatikisa kichwa kuafiki. Wanapozungumza, Satu anashiriki kidogo kuhusu kazi yake na kusema kwa mzaha, kwa hivyo unafikiri ninataka kutajirika kwa kuchukua hongo? Arti anauliza kwa umakini, je? Anajibu kwa uthabiti, kamwe. Ninaamini katika uaminifu. Kisha anauliza anataka mke wa aina gani? Mtu ambaye ni rafiki zaidi kuliko kitu kingine chochote. Satu anasema, sitarajii chai ya asubuhi au masaji ya miguu. Anapomuuliza Arti vivyo hivyo, anasema, nataka tu mume ambaye ataniruhusu nifanye kazi. Satu anasema, bila shaka, pamoja na sisi kufanya kazi, tutakuwa na mapato maradufu. Hiyo inaonekana bora zaidi. Arti anacheka, jambo moja zaidi, nataka kwenda kwenye sinema kila wiki. Nimemaliza, Satu anasema, kila Jumapili ni tarehe. Wote wawili wanatambua ni kwa kiasi gani wanafanana. Kisha kwa tabasamu la kucheza, Satu anainua vidole viwili na kusema, chagua kimoja. Arti anachukua kidole. Kisha imetatuliwa, anasema. Tutawaambia familia zetu usiku wa leo, tuko tayari kuoa. Hadithi yao huanza sio kwa upendo mara ya kwanza, lakini kwa urafiki, uelewa na kuheshimiana. Na mahali fulani nyumbani, maandalizi ya harusi tayari yanaendelea kikamilifu. Binamu wa Arti Ranjan anamwambia baba yake kwa fahari, mwaka jana aliongoza mma yake. Mwaka huu pia atakuwa nambari moja. Lakini baba yake anakunja uso na kujibu kwa ukali, inatosha kwa mapendekezo yako. Kazi za serikali hazikusudiwa kwa wasichana. Wakati huo huo, nyumbani kwa Satu, baba yake anamwambia mke wake, Satu na mimi tumeamua kwamba hatutachukua mahari yoyote kwa ajili ya ndoa hii. Vizuri, mahari ni aina ya mchango, lakini fikiria haramu nchini India. Lakini mamake Satu hafurahii. Anasema, tunapaswa kuchukua mahari kwa ajili ya harusi ya Satu. Pesa hizo zitasaidia na ndoa ya binti yetu baadaye. Hivyo ndivyo mambo yanavyofanywa. Baadaye, baba na mjomba wa Arti walitembelea nyumba ya Satu kuzungumza juu ya harusi. Lakini badala ya mazungumzo ya uchangamfu, mambo yanageuka haraka kuwa mazungumzo ya pesa. Mjomba wa Satu anasema kwa uwazi, ndoa hii haitafanyika bila milioni 25. Baba ya Arti anajaribu kueleza kwa utulivu, siwezi kumudu kiasi hicho. Lakini mjomba na mamake Satu wanasisitiza, hata si chini ya milioni 25 na ndoa imevunjika. Ingawa babake Satu hakubaliani na mahari, mjomba huyo anasema, binti yako ana bahati, Satu alimpenda, la sivyo hatungekubali kwa kidogo. Anahisi kutokuwa na msaada, baba ya Arti anakubali. Wakiwa njiani kurudi nyumbani, mjomba wa Arti Yogi anauliza, utasimamiaje mambo mengi? Anajibu kwa moyo mzito, nitachukua mkopo kabla sijastaafu, kisha ulipe polepole pole. Ni wazi kuwa mfumo wa mahari ni ukweli mchungu. Akina baba wako tayari kutoa kila kitu ili tu kuwafurahisha binti zao. Rudi kwa wanandoa, Arti na Satu wanakutana tena. Amevaa mavazi mazuri ya waridi na Satu hawezi kuacha kutabasamu. Wanaanza kutumia muda mwingi pamoja. Kilichoanza kama urafiki polepole kinageuka kuwa upendo. Siku moja Satu anauliza, Tuende wapi kwenye fungate yetu? Arti anacheka na kusema, Musori. Akajibu, nimemaliza. Anamuita kwa jina lake kamili, Satyendra. Anatabasamu na kusema, ni watu wanaonipenda pekee wanaoniita Satu. Kuanzia sasa na kuendelea unapaswa pia. Maandalizi ya harusi huanza na furaha nyingi. Katika siku ya kuzaliwa ya Arti, Satu anamwalika kwenye chumba nyuma ya hekalu. Anapofika, chumba kimejaa maua na puto. Arti ameguswa. Satu anasema kwa upole na kupenda. Arti anatabasamu lakini anasema, nitakuambia hivyo baada ya kufunga ndoa. Usiku huo, Satu ana ndoto ya kuoa Arti na kuanza maisha ya furaha. Hapo hapo, dada yake anamuamsha. Siku iliyofuata, wakati wa sherehe ya Haldi, dada za Arti Ava na Ranjan hutembelea. Ava anampongeza mama yake Satu, inapendeza sana kwamba unamruhusu Arti kufanya kazi baada ya ndoa. Lakini mamake Satu anafoka ghafula, mwache afanye kazi. Kila mtu ananyamaza. Mudi ya furaha inageuka kuwa ya wasiwasi. Mamake Satu anaongeza, Satu bado ni mdogo, hajui jinsi ndoa inavyofanya kazi. Na kama hivyo, ndoto ya Arti ya uhuru huanza kutikisika. Licha ya mvutano huu, maandalizi ya harusi yanaendelea. Familia ya bwana harusi inajiandaa na kuondoka kwenda kwa nyumba ya Arti. Wakati huo huo, Arti anavaa mavazi yake ya harusi akiwa na msisimko na wasiwasi kidogo. Hapo ndipo Ava na rafiki mkubwa wa Arti Neelam walipokuja wakikimbia na habari hizi kuu. Neelam anapaza sauti kwa furaha, Arti, umefaulu mtihani wa PCS, utakuwa afisa wa serikali. Arti hawezi kuamini, anaruka kwa furaha na kusema, Satu ndiye hirizi yangu ya bahati kweli. Leo ndiyo siku yenye furaha zaidi maishani mwangu. Tutasherehekea maradufu harusi yangu na matokeo yangu. Lakini Ava hatabasamu. Anakumbuka mamake Satu alisema asubuhi, ndoto ya Arti inaweza kupondwa kabla hata haijaanza. Ava anaenda kwa baba yake kimya kimya na kushiriki habari. Arti amefaulu mtihani wa PCS, tafadhali mwache afanye kazi. Lakini baba yake anakunja uso na kusema kwa upole, kuanzia leo Arti ni wa familia ya Mishra. Wataamua maisha yake ya baadaye, sio sisi. Ava anapinga, unataka awe mawa nyumbani maisha yake yote? Alijitahidi sana kwa hili, usimfungie hivi. Anajibu, sema neno moja zaidi nami nitainua mkono wangu. Anamwambia atoke chumbani. Ava anamkimbilia Arti na kumwambia kila kitu, kile ambacho mama yake Satu alisema na kile ambacho baba yao anapanga. Arti anashtuka. Sijawahi kufikiria hili, ananong'ona. Ava anasihi, una nafasi moja tu, ukikimbia sasa na kuwa afisa, kila mtu atalazimika kukuheshimu, vinginevyo ndoto yako imetoweka. Lakini Arti anatikisa kichwa akiwa amechanika. Siwezi kumdanganya Satu, siwezi kumsaliti. Wakati huo mjomba wao Yogi, ambaye alikuwa amesimama nje, anaingia. Anamtazama Arti na kusema, je, kweli unataka kuwa afisa? Kisha nenda. Wavulana wanaweza kuondoka wakati wowote, lakini jamii kamwe haiwaruhusu wasichana kuchagua. Maisha huja mara moja tu, kuwa jasiri. Kwa msaada wa dada yake na mjomba, Arti hatimaye anafanya uamuzi wake. Amefika mbali sana kukata tamaa sasa. Anataka kuishi ndoto yake, sio kuizika chini ya mila ya harusi. Ava anamkumbatia kwa nguvu na kusema, mapenzi yatarudi, lakini nafasi hii haitarudi. Baada ya kusitasita na kulia sana, Arti anakubali. Wanapotoka kisiri, mama yake Arti anawaona, lakini badala ya kumzuia anamkumbatia Arti, anazuia machozi na kumpa baraka za kimya kimya. Arti anatoroka kimya kimya kupitia mlango wa nyuma. Nje, nyumba inang'aa kwa taa na muziki kwa ajili ya harusi. Hakuna anayeshuku chochote. Ndani, Ava na mama yake wanawakaribisha wageni kwa nyuso zenye utulivu, wakificha dhoruba mioyoni mwao. Lakini hivi karibuni ukweli unaibuka. Baba ya Arti aligundua kuwa ameenda. Kwa hasira anampiga Ava mbele ya kila mtu. Mama ya Arti anajaribu kumtuliza, lakini anaanza kupiga kelele na hofu, akiogopa kile watu watasema. Wakati huo huo, mjomba Yogi anaingia na kusema kwa uthabiti, sasa sio wakati wa kuwa na wasiwasi juu ya maoni ya jamii. Baba yake Arti alikaa chini akashindwa na kusema kwa sauti iliyokabwa, tuliwapa milioni 8. Je, nikunje mikono yangu na kuwasihi warudishe kwa sababu binti yangu alikimbia? Mjomba Yogi akasonga mbele. Hebu nishughulikie hili, wewe tulia mbele yao. Kisha Yogi aliita familia ya Satu kando na kuvunja habari. Arti ameondoka. Aliandika barua akisema hawezi kuendelea na ndoa ambayo msingi wake ni mahari ya milioni 25. Babake Satu alishtuka. Sikuwahi kukubaliana na mahari hii, alisema, lakini uharibifu ulikuwa umefanywa. Wakati huo huo, Arti alituma ujumbe kwa Satu: nimefuta mtihani wa PCS na nitafuata ndoto zangu. Samahani. Satu alijaribu kumpigia simu tena na tena, lakini hakujibu. Kurudi chumbani, Yogi alimgeukia mjomba wa Satu na kusema kwa uthabiti, rudisha milioni 8 zetu na tutaondoka.
Mjomba wa Satu alikasirika. Binti yako alikimbia na sasa unataka kurudishiwa pesa? Hutapata hata senti moja kutoka kwetu. Mambo yalizidi kuwa magumu, lakini Satu aliingia na kusema kimya kimya, nitarudisha pesa. Sitaki wazazi wangu wateseke kwa sababu yangu. Alienda nyumbani na kumwomba mama yake pesa. Alionekana kukasirika na kusema, tayari tumetumia milioni 8. Bado Satu alisisitiza, lazima turudishe milioni 8 tenths kamili. Bila chaguo, mama yake alitoa vitu vyake kupanga kiasi kilichobaki. Satu alirudisha pesa. Baadaye, Ava alimuita Arti. Tumewarudishia pesa, wamekwenda. Ava alinyamaza kisha akaongeza, unapaswa kuzungumza na Satu, hayuko sawa. Arti alisita. Hakutaka pesa, ndiyo maana sikumpigia simu. Bado, Ava alisema kwa upole, anastahili simu, amepitia mengi. Wakiwa njiani kuelekea nyumbani, babake Satu alihisi kizunguzungu ghafla na akashuka kwenye gari. Akiwa amemshika mwanaye alilia. Satu alimkumbatia baba yake kimya na kuumia moyoni. Hapo hapo Arti aliita, lakini Satu amefedheheshwa, amevunjika moyo na amechoka, akaruhusu simu kuita. Hakuweza kuvumilia kuzungumza, akakata simu. Na kutoka hapo maisha yalichukua zamu mpya. Miaka Arti alikuwa sasa afisa wa PCS anayeheshimika. Hata alimsaidia rafiki yake mkubwa Nilam kupata kazi katika idara yake. Familia yake ilikuwa na furaha na baba yake sasa alikuwa na fahari juu yake. Kila kitu kilionekana kuwa sawa, lakini maisha yalikuwa na mitihani zaidi. Siku moja, Arti alisimamishwa kazi kwa tuhuma za kupokea hongo ya bilioni 3 kutoka kwa mtu anayeitwa Kukreja. Ukweli, hakuwa amechukua hata senti moja. Ilikuwa ni mtego. Alienda kwa ofisa wake mkuu na kusema, Bwana, umenijua kwa miaka mingi. Je, unafikiri ningeweza kufanya jambo kama hilo? Afisa huyo alionekana amechoka na kusema, sijui ya kile ninachoamini, ushahidi wote uko dhidi yako. Aliongeza, upelelezi rasmi utaanza, hakimu mfawidhi wa wilaya anaisimamia kesi hiyo. Arti aliambiwa ripoti kwa DM asubuhi iliyofuata, saa 9 asubuhi. Siku iliyofuata, Arti kwa woga aliingia katika ofisi ya hakimu wa wilaya. Alipigwa na butwaa. DM hakuwa mwingine ila Satu, Satyendra yule yule ambaye alikuwa amempenda na kumwacha miaka 5 iliyopita. Kumwona macho yake yaliangaza kwa hisia tofauti. Satu, alisema kwa upole. Lakini Satu ambaye sasa ni afisa wa ngazi ya juu wa IS alimsimamisha kwa upole. Usiniite hivyo. Mimi ni afisa wako mkuu sasa. Ni lazima uniambie kama bwana. Arti alihisi wimbi la aibu. Alisimama kimya, asijue la kusema. Kisha Satu akasema kwa sauti ya ukali, ulitaka kupanda juu maishani, sawa? Kwa hiyo ulianza kuchukua hongo? Wewe ni sehemu ya mfumo huu mbovu sasa. Lazima ustarehe nayo. Maneno yake yalikuwa machungu. Arti alijaribu kueleza, bwana, mimi sina hatia, tafadhali nisikilize. Lakini Satu alimkata kwa ukali. Sihitaji maelezo yako, utaadhibiwa kwa uhalifu wako, kusimamishwa kazi yako na miaka 6 jela. Tukio linahamia kwa rafiki wa karibu wa Satu, Priyash. Wanakaa pamoja na Priyash anauliza, una uhakika Arti ana hatia? Satu anajibu kwa upole, awe yuko au la, nitamwadhibu. Anaendelea, haihusu mapenzi tena, hilo liliisha zamani, sasa ni vita. Wakati huo huo, familia ya Satu inasherehekea habari za kusimamishwa kwa Arti. Mama yake anamuita na kusema kwa furaha, sasa anakabiliwa na fedheha aliyotupa. Baada ya simu hiyo, Satu anakumbuka uchungu ambao familia yake ilihisi wakati Arti alipomwacha kwenye mandap ya harusi. Akiwa amechochewa na hasira, Satu anaongoza uvamizi kwenye makao ya serikali ya Arti. Anageuza mahali chini chini kwa jina la utafutaji rasmi. Anararua picha zao za zamani na hata kumpiga Taj Mahal Arti mdogo aliyewahi kumpa zawadi. Moyo wake ni wazi bado unawaka kwa maumivu. Baadaye, dada ya Arti Ava na rafiki Neelam wanafika katika eneo lake na kuona fujo. Wanaanza kusafisha. Neelam anasema, Satu hayupo kwa ajili ya haki, anataka kulipiza kisasi. Ava anajibu, lakini Arti hakufanya chochote kibaya. Kwa nini tumwogope? Neelam anatikisa kichwa. Ana uwezo sasa, anaweza kumpeleka jela namna hiyo. Ava anashauri, labda Arti azungumze naye, sema samahani, alimpenda mara moja, labda atamsamehe. Hatimaye Arti anakusanya ujasiri na kwenda kwenye makao ya Satu. Anabisha na kusema kimya kimya, kwa kweli ninaomba msamaha, lakini Satu ni baridi na asiyesamehe. Oh, kweli? Na ni lini hasa uligundua kosa lako? Sasa, kwa kuwa nina uwezo, si mara moja ulikuja kukutana nami katika miaka 5. Aliendelea, sauti yake ikiwa nzito kwa hasira, nilifikiri tulichokuwa nacho ni upendo, lakini umekuwa wa vitendo, kwanza kisha na sasa. Arti ameumia, lakini anakaa utulivu. Tafadhali usichukulie hii kibinafsi. Lakini Satu anajibu kwa sauti ya chuma, hii ni ya kibinafsi kabisa. Sitasahau kamwe jinsi ulivyonisaliti. Sihisi hasira tu, ninahisi chuki.
Satu alisema kwa upole, "Pink, ninachukia rangi ya waridi sasa." Ilikuwa ukumbusho mkali wa Arti, rangi ambayo hapo awali alipenda kuvaa. Tangu uchunguzi uanze, Satu mara kwa mara alipata njia za kumdhalilisha Arti. Kwenye sherehe, Arti alipomwendea kwa upole ili kuzungumza naye, Satu alimdhihaki hadharani, hata akadhihaki shutuma za hongo dhidi yake. Kicheko kilichomzunguka kilitoboa kama visu. Arti aliondoka kimya kimya, akiwa amefedheheka. Baadaye walivuka njia kwenye barabara ya ukumbi karibu na chumba cha kuosha. Arti alimtazama kwa uchungu na kufadhaika. "Unataka nini kutoka kwangu?" aliuliza huku sauti yake ikitetemeka. "Siwezi kustahimili hili tena," Satu alijibu kwa tabasamu la baridi. "Sitaki chochote, ninafanya kazi yangu tu." Lakini Arti akaruka. "Je, ni kazi yako au ni nafasi nzuri ya kulipiza kisasi?" Satu akiwa amejawa na hasira na kutokuelewana alijibu, "Hukuwahi kuniamini. Kama ungeniamini haya yote yasingetokea." Machozi yalitirika machoni mwa Arti. "Kama singekuacha siku hiyo, ungekuwa bado karani. Umekuwa afisa kwa sababu yangu." Maneno yake yalitoka kwa maumivu, lakini Satu aliyachukulia kama tusi. "Kwa hivyo hungeweza kuolewa na karani, ingeharibu hali yako, sawa? Ulikuwa mbinafsi wakati huo na bado unajipenda." Sauti ya Arti ilipasuka. "Basi endelea, nipeleke jela, nimemaliza." Baadaye baba ya Arti alimwendea mama yake Satu na kuomba msaada, lakini alikataa kwa baridi. Maumivu ya siku ya harusi bado yalizidi kumuuma moyoni. Arti akiwa amekata tamaa alikutana na Kukreja na kumsihi aseme ukweli. Lakini Kukreja alifoka na kusema, "Kila mtu anajua ulichukua hongo. Sasa kwa nini ujaribu kumwadhibu Satu?" Bila kujua, mmoja wa maafisa wa Satu alikuwa amerekodi mazungumzo yote kwenye kamera. Satu alipoona video hiyo, alitenda haraka. Aliamuru kukamatwa kwa Arti, lakini sio kwa kulipiza kisasi. Usiku huo Satu alimtembelea Arti gerezani. Alipokuwa amekaa nyuma ya baa, alisema kimya kimya, "Siku ya kuzaliwa yenye furaha." Arti alitabasamu kidogo. Hii ndiyo zawadi bora zaidi ya usiku. Wakati huo huo, wazazi wake walikwenda kwa Satu na hati zao za nyumba wakiomba kuachiliwa kwa Arti. Lakini Satu alikuwa na mpango mkubwa zaidi. Wakati wa kesi mahakamani, alitoa picha za video zilizofichwa. Ilionyesha wazi kwamba Kukreja na Nilam, rafiki wa Arti mwenyewe, walikuwa wamekula njama dhidi yake. Walikuwa wamegushi sahihi yake na kuchukua rushwa kwa jina lake. Arti hakuwa na ujuzi wowote wa miamala hiyo. Hata hivyo, ushahidi wote ulionyesha kwake kwa kubuni. Chumba cha mahakama kilishtuka. Kwa hivyo kwa nini? Kila mtu alishangaa, alikuwa na Satu kusubiri kwa muda mrefu kutoa uthibitisho huu. Ukweli ulijidhihirisha. Satu hakuwa hajawahi kutaka kulipiza kisasi. Alikuwa amechukua kesi ya Arti ili kumlinda. Kwa kumpeleka jela kwa muda, alikuwa amemlinda kutoka kwa wahalifu halisi. Ikiwa Arti angebaki huru, watu wa Kukreja wangeweza kumteka nyara au kumdhuru. Alibeba chuki yake ili kumuweka hai. Mahakama ilimtangaza Arti ana hatia. Hatua za kisheria zilichukuliwa dhidi ya Kukreja na Nilam. Na hatimaye ulimwengu uliona sababu halisi nyuma ya matendo ya Satu, si kulipiza kisasi, bali upendo na mapambano ya kimya kimya kumlinda. Arti aliposikia ukweli kutoka kwa Kukreja na kutangazwa kuwa hana hatia, aliachana na kwenda moja kwa moja kwa Satu. "Inaumiza sana," alisema kwa sauti ya kutetemeka, wakati mtu wa karibu anakusaliti. Satu alirudisha hati za ardhi za babake kimya kimya. Lakini baada ya hapo, haijalishi ni mara ngapi Arti alijaribu kuwasiliana naye, Satu alianza kumpuuza. Ava alijaribu kumfariji Arti. Baada ya kila kitu kilichotokea, ni kawaida kwa Satu kutokuamini kwa urahisi, alisema kwa upole. Kusema kweli, kama ningekuwa mahali pake, labda ningefanya vivyo hivyo. Arti akaitikia kwa kichwa, lakini najua bado ananipenda. Kama hangenipenda, hangehatarisha sana kuniokoa. Alionyesha hasira, lakini ndani alijali. Akiwa amedhamiria kuushinda moyo wake tena, Arti alianza kumfuata Satu. Alijaribu kutayarisha nyakati za zamani, hata kulewa naye usiku mmoja kama vile alivyoahidi. Na siku moja, kwa ujasiri na matumaini moyoni mwake, Arti alipendekeza ndoa na Satu. Lakini Satu alisema, wakati mmoja nilitaka kukuoa Arti, lakini sasa siamini katika ndoa tena. Niliona familia yangu ikivunjika. Watu bado wanazungumza nyuma ya migongo yetu. Sitaolewa na mtu yeyote tena. Arti hakukata tamaa. Moyoni mwake alijua kwamba moyo wake ulikuwa haujabadilika, kiburi chake pekee ndicho kilikuwa njiani. Miezi ilipita. Maandalizi ya harusi yalianza kwa Arti. Mchumba wake hata alialika familia ya Satu. Habari zilienea kwa kasi. Katika hekalu, Satu alikutana na Arti. Ulitaka kunioa siku zilizopita, sasa unaolewa na mtu mwingine.
Uso wa Arti ulikuwa wa rangi, lakini sauti yake ilikuwa shwari. Nilitaka kukuoa lakini hukutaka kunioa. Sharad alikubali. Sharad alitokea kuwa karibu na akasikia mazungumzo yao. Satu alimgeukia na kusema kwa ubaridi, usimwoe, hawezi kuaminiwa. Alitaka kunioa siku zilizopita, sasa wewe. Sharad alimwambia Arti kila kitu. Akiwa na hasira, Arti akamshika Satu na kumvuta kwenye chumba cha pembeni. Vipi? Alipiga kelele. Hutanioa lakini hutaniruhusu niolewe na mtu mwingine yeyote pia. Je, unanipenda au hunipendi? Machozi yalitiririka usoni mwake. Unasema unanichukia, lakini kwa nini uko hapa tena na tena? Ninakupenda, lakini ninahitaji kujua ninamaanisha nini kwako. Alimtazama machoni. Nimefanya uamuzi wangu, ndoa sio mapenzi peke yake. Upendo hukua kwenye ndoa. Ninamuoa Sharad. Alipogeuka ili kuondoka, alinyamaza, akarudi, akambusu Satu kwa upole na kunong'ona, njoo kwenye harusi yangu, hiyo ndiyo tu ninayouliza. Siku ya harusi ilifika. Arti alionekana kung'aa akiwa amevalia vazi la waridi, rangi aipendayo sana ya Satu, ingawa alikuwa amedai kuichukia. Kumwona utulivu wa Satu ulivunjika. Akasimama katika umati wa watu na kuita, nakupenda Arti, siwezi kuishi bila wewe, ubinafsi wangu uliharibu kila kitu. Samahani, mimi bado ni Satu wako. Arti alitabasamu kwa machozi. Lakini siwezi kuumiza familia yangu tena, Satu. Sharad alikuja mbele akiwa na hasira. Alipoona Arti akimshika mkono Satu, alimsukuma kando na kumburuta hadi kwenye mandap. Muda mfupi baadaye, Satu aliingia akiwa na bunduki akimnyoshea Sharad. Hautamua, alipiga kelele. Machafuko yalizuka. Watu walipiga kelele. Baba ya Arti alizimia. Ghafla Ranjan, rafiki wa zamani wa Satu, akasonga mbele. Mchezo wa kutosha, kila mtu atulie. Kisha kukaja twist ya kushtua. Ranjan alitazama kila mtu na kusema, ndoa hii yote ilikuwa ni mpangilio. Harusi ya Arti na Sharad haikuwa ya kweli kamwe, ulikuwa mpango. Huu wote ulikuwa ni mpango wa kumfanya Satu awe na wivu na familia yake mwenyewe ilihusika. Ranjan alipojaribu kumzuia, Satu alimpiga na Ranjan akakiri. Kwa kubadilika, Satu alitenda kwa kasi na hatimaye yeye na Arti waliungana tena. Mwisho mzuri kama nini.
Asante kwa kutazama na natumai umefurahia hii. Tuonane kwenye video inayofuata ya kupendeza. Hadi wakati huo, utunze na tunakutakia kila la kheri, lakini usisahau kulike na kusubscribe.